Miongoni mwa stori zilizoenea hivi sasa ikiwemo kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na tukio la binti anayefahamika kwa jina la Neema Juma mwenye umri wa miaka 15, mkazi wa Dodoma, ambaye ni mfanyakazi wa ndani anayedaiwa kufanyiwa vitendo vya kikatili na mwajiri wake Anitha Kimaku ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi iliyopo mkoani hapa, ikiwemo kupigwa katika sehemu mbalimbali za mwili pamoja na kulazimishwa kuto kumnyonyesha mtoto wake aliyezalishwa na jirani. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mtoto huyo mwenye umri wa miezi 6 akawa anafungiwa kwenye kabati bila kupewa huduma yoyote hadi inapofika saa 8 za usiku. Ayo TV na millardayo.com imepata nafasi ya kufika hadi katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ambapo binti huyo pamoja na mtoto wake wamelazwa kwa ajili ya matibabu, na hapa inakusogezea stori kamili. Jina langu naitwa Michael Msombe.
Natokea Area C mtaa Makongoro. Natokea Area C mtaa Makongoro, bosi wangu na anaitwa Anitha Kimaku. Mimi ni msichana wake wa kazi. Nilikuwa nikimfanyia kazi zake za ndani. Kwa bahati mbaya nilipata ujauzito pale nyumbani kwake, na mwanaume mwenye ujauzito huo ambaye alinipa mimba yupo pale, ni jirani yetu. Lakini aliposikia historia za mtaani kuwa mimi ni mjamzito, akakataa kabisa, akasema sitaki kumuona wala mtoto simtaki. Na pia mtoto alipozaliwa alimkataa, na pia alianza kukataa hii mimba nikiwa bado hata sio kubwa, na nilikuwa nikitoka pia nje. Nilivyojifungua, alivyoambiwa akakataa kabisa. Baba yake akasema apime DNA, lakini baadaye akasitisha, akasema sina tena mjadala huu wa kutoa hela zangu 400,000 zote kwenda kupima DNA. Kwa hiyo akakataa kabisa. Mpaka leo hii akipita tu pale kwetu hana maongezi na mimi wala mimi mwenyewe sitaki hata kumsemesha, akakataa mpaka leo. Lakini mama nilokuwa nikikaa naye alisema kuwa wewe wala usihangaike naye, mimi naweza kuilea hiyo mimba mpaka mtoto atakapozaliwa. Nikajifungua, akanihudumia mpaka gharama zote alilipa yeye. Mpaka leo hii akawa anamhudumia, lakini mtoto alivyozidi kuwa mkubwa akawa anamfungia kabatini ili mimi niwe nafanya kazi zake, alafu na kumnyonyesha mtoto ni saa 8 usiku. Zikipitiliza hapo hakuna tena kumnyonyesha mtoto mpaka kuna kucha naendelea na kazi. Alikuwa akiacha maagizo kwa walinzi akisema Neema akitaka kutoka mpigeni, na alikuwa akinipiga yeye na kunichangia pia na mwanaye. Mwanaye alikuwa akiachiwa maagizo kuwa nisipofanya kazi haraka haraka anipige. Nilikuwa nikila lakini nilikuwa sipati muda wa kumnyonyesha mtoto. Na mpaka pale alipokuwa saa ingine akitoka kazini, alikuwa akija, muda ukishafika saa 8, anamfungulia mtoto naenda namnyonyesha mpaka saa 10. Nilikuwa silali, nilikuwa namnyonyesha mtoto mpaka saa 10 ili anakuja anamfungia, afu mimi natoka nje naendelea na kazi mpaka tena saa 8 za usiku. Unakuta saa nyingine sijafanya kosa lolote, ananipiga tu. Lakini hii ambapo juzi aliponipiga nilichelewa kuamka kutokana na mwili ulikuwa na maumivu sana, nilikuwa sijiwezi chochote, nikachelewa kuamka na kumwandalia maji yake ya kuoga. Ndo akawa ananipiga. Alivyonipiga baadaye akaniruhusu kwenda kununua mkaa. Nilivyoenda kununua mkaa, majirani wa pale ninaponunuaga mkaa na mtaani wa madukani wakaniuliza, "Wewe Neema vipi? Mbona huongeagi na mtu? Si utuambie leo una tatizo gani? Sema tukusaidie, usiposema tunakupiga." Nikaamua kusema ukweli kuwa mimi ananipigaga. Akasema sasa kwa nini usiseme siku zote? Nikamwambia kuwa mimi ananikatazaga nisimwambie mtu yoyote, nikisema ananipiga, nisiseme kwa mtu yoyote. Pia nisivae nguo za kata mikono kwa sababu ataniona. Nijifunge tu kanga na kuvaa sweta na kujifunika kanga kichwani, lakini nisiseme kwa mtu yoyote. Nikawaga nakaa hivyo hivyo mpaka siku alipokunigundua siku akasema hapa hamna kutoka tena. Usirudi kwa huyo bosi wako, kaa hapa hapa tukupeleke kwa mwenyekiti, tunataka kukusaidia. Nikakubali, wakanipeleka kwa mwenyekiti, kwa mwenyekiti yule wakasema twendeni polisi. Polisi kabla hatujaenda tukapita pale nyumbani kwake, wakaingia mwenyekiti, mtendaji, balozi kwenda kumchukua mtoto, tukaenda naye mpaka polisi. Polisi nikapata karatasi ya msamaha kutibiwa, nikaja hapa nikalazwa wodi namba 14 nikalazwa. Nilivyolazwa siku 3 nikapata nafuu, akaniruhusu akasema kama umepata nafuu inabidi uende wodi ya watoto kwa ajili ya mtoto. Nilikuja hiyo juzi juzi jana na leo.
Sawa.
Mimi naitwa Zena Ali Chiuja, ni mwenyekiti wa mtaa Makongoro, kata ya Kiwanja cha Ndege. Mnamo Alhamisi kwenye saa 5 asubuhi nimekaa pale nyumbani nikamwona mkazi wangu mmoja amemleta huyu binti. Namuuliza vipi, anasema mwenyekiti, huyu binti kapigwa. Kafanyaje? Amepigwa na Anita. Akasema Anita tena amerudia kitendo cha kupiga tena watu nani watoto wa kazi tena. Maanake mara kwanza alishampiga mtoto mmoja, tukamwita ofisini tukamkanya. Tukamwambia Anita, kama mtoto wa watu amekushinda mrudishe, usichukue jukumu la kumpiga, kwa sababu kila siku anapiga watoto anawafungiana. Na huyu mtoto kapigwa kwa ajili ya kwenda kununua mkaa, ndio 40 yake imefika. Basi ndio hayo mambo yaliyotokea hapo. Yaani yule binti ni mkorofi sana. Sema tu kwa vile si ungekuwa kama mmemchukua nani picha kufanya nini, hali yake sio nzuri yule mtoto. Alikuwa hawezi hata kusimama juzi, tukamleta hapa.
Kwa jina naitwa Mgalula Saidi, ni mkazi wa Area C.
Mimi ni mganga mfawidhi katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku tatu zilizopita tulimpokea binti anaitwa Neema Juma na miaka 15. Alifika hapa akiwa aliletwa na Wasamaria wema ambao walisema huyu binti alishambuliwa na mwajiri wake. Katika siku kumpokea tulimkuta ana majeraha katika sehemu mbalimbali za mwili, na katika kuendelea kumtibu tulimpeleka katika wodi yetu ya majeraha, na katika kuendelea na matibabu yake tulikuja kufanya uchunguzi tukaona ni nyama tu ambazo ndo zimepata kuumia, hakupata mivunjiko yoyote ile baada ya kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo aliendelea kutibiwa katika wodi yetu ya idara ya mifupa ambayo iko wodi 17 ya wanawake. Aliendelea kupata matibabu, lakini katika kuendelea kupata matibabu baadaye aliletewa mtoto wake, na walimleta siku hiyo hiyo mtoto wake ambayo ni anaonekana anasemekana miaka ana miezi 6, lakini kwa kumwangalia ni mtoto mdogo anaonekana kama ana mwezi mmoja. Katika kumchunguza akaonekana ana utapiamlo wa hali ya juu ambao alihitaji sasa kuanza kuhudumiwa naye katika hali ya kumsaidia kujikomboa katika hali ya utapiamlo. Baada ya kuona yule binti anaendelea vizuri, basi tulimchukua tukamhamishia katika wodi ya watoto ambao wana utapiamlo ili akapate msaada zaidi. Lakini pamoja na hilo, madaktari wa watoto walimuona siku hiyo ya kwanza wakaendelea kumpatia huduma. Kwa sasa binti anaendelea vizuri, lakini sisi alipofika tuendelea na huduma zetu kama za upande wa udaktari. Na swala hilo kwa sababu alionekana ameshambuliwa, kufuatilia tukaambiwa yule mwajiri wake yuko polisi. Kwa hiyo tukaliacha upande wa polisi, lakini yeye kwa sababu ni mtoto mdogo ame chini ya miaka 15, kwa hiyo ustawi wa jamii na yeye kama tukaachia na yeye wafuatie upande wao. Sisi kama upande wa hospitali tukaendelea kutoa ile huduma ya matibabu ya yale majeraha. Mpaka sasa hivi binti anaendelea vizuri, nadhani na nyinyi mmemuona, anaweza kuendelea tu kuongea vizuri, anaweza kumbeba mtoto wake. Sema mtoto wake bado yuko katika sio hali nzuri, lakini ataendelea kupata huduma hapa katika hospitali yetu ya mkoa na ataendelea vizuri tu, tuna imani kabisa. Lakini tunashauri tu jamii yetu inapoona tena kama matukio kama yanajitokeza kama haya, waweze kutoa taarifa mapema tuweze kusaidiana.
Mimi kama kiongozi, mimi kama mwanaharakati ambaye natetea haki za wanawake na watoto, nitoe shime kwamba jamani, hawa watoto ni watoto kama watoto wengine. Kwanza ni kosa kumwajiri mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, kwa sababu ile ni child labor. Na hii inafahamika kabisa kwamba serikali yetu ina sheria kabisa ambayo hairuhusu mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18 akafanya nini? Akaajiriwa. Kwa hiyo kama mtu anahitaji kutaka kupata msichana wa ndani wa kazi, chukua ambaye yuko zaidi ya miaka 18, ambaye pia uelewa wake na anaweza akajitetea. Sasa kama huyu maskini ya Rabi ni majirani ndio alikuja wakagundua, ndio wakaja wakafanya nini? Wakamsaidia. Lakini yeye mwenyewe alikuwa haoni kama ni tatizo, pengine alikuwa anaona ni tatizo, lakini alikuwa hajui wapi afanye nini, aende. Kwa hiyo mimi rai yangu ni hiyo tu.